Pamoja na kuwapa barua hizi za uteuzi, kama katibu wa Chama cha Mapinduzi nilipata fursa ya kuongea mawili matatu na wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Katika mambo ambayo nimewasisitiza wagombea, kwanza nimewatoa wasiwasi. Chama cha Mapinduzi kimetumia vigezo mbalimbali ambavyo vimebaini wanastahili na kufaa kugombea nafasi ya udiwani. Walikuwa wagombea wengi, lakini nafasi ilikuwa ni moja. Kwa maana hiyo na kwa msingi huo waliopata nafasi ya uteuzi, nimewaasa wasijione wao ni bora zaidi kuliko wenzao. Cha pili ambacho nimewaasa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala nafasi ya udiwani, nimewaasa warudi chini wakajishushe kwa wale waliogombea nao na wanachama, wasipandishe mabega na kujiona wao ni wajanja sana kwa nafasi hizi walizoteuliwa, bali ni nafasi tu ambayo imewaangukia wao kwa wakati huu. Nimewaomba wakawe sehemu ya kuvunja makundi wao na kamati za siasa za kata, wakamalize tofauti walizonazo ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Pamoja na hilo lakini bado pia tumeongea mambo mengi ya kuhusiana na maendeleo na kampeni nzima, na nimewaasa wajiandae wakati wote wa kampeni, wawepo wakati wote wa kampeni kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 29 siku ya kupiga kura mwezi wa 10. Tumeongea kwa kirefu na wao pasina shaka wamekiri na kuahidi watakuwa bega kwa bega na viongozi wenzao, na wanakwenda kuvunja makundi, kuongea na wapambe wao na wafuasi wao namna ya kuacha kurushiana maneno ya kejeli, bali wanakwenda kukaa na kuunganisha timu zote ili Chama cha Mapinduzi toke tukiwa wamoja katika mchakato mzima wa kampeni za uchaguzi ambazo tunatarajia kuzianza tarehe 28 mwezi huu wa 8.